Mimi ni Diamond Platnumz la Masimba Dangote. Kwanza kabisa, unajua mimi sipendaji kuvipa kipaumbele vitu vya kipuuzi. Yaani sipendaji kujibu upuuzi. Na ndio maana mara nyingi kukiwa kunatokea vitu vingi vya kipuuzi, mimi usikii nikiongea, nakaa kimya tu, naacha. So mwenye akili ataelewa ukweli, asiyekuwa na akili ataelewa ujinga. Lakini nafanya video hii kwa sababu tu ya mashabiki zangu ambao walikuja tarehe 7 Disemba Polo Club pale Nairobi kwenye show yangu, na kwa bahati mbaya hawakuniona nimeperform. Na mpaka sasa hivi hawajui ukweli kwa nini mimi sikufanya show, kwa nini niliondoka. So kila mtu anatake advantage ya hiyo kitu, anakuja na story yake kila mtu. Huyu sijui sijalipwa, huyu sijui nimesusa, huyu sijui nini, vitu vingi. So I do this video maalum kwa mashabiki zangu waliokuja katika show kujua kwa nini sikufanya show. Kwanza kabisa mimi naheshimu sana kazi yangu sana, nawekeza sana kwenye kazi yangu, nafanya kazi kwa bidii na to me muziki siufanyi tu kwa sababu yangu, nafanya kwa heshima ya Afrika Mashariki nzima. Nilipotoka watu wajue kama huku kuna watu ambao wanafanya kazi sana, kuna watu wana uwezo. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumekuwa tukiwakilisha vizuri sehemu tofauti. So nilitakiwa kufanya show tarehe 7 Disemba Nairobi kwenye Furaha Fest, na kama makubaliano yalivyosema tarehe 6 nilifika Nairobi nikiwa super excited na timu yangu nzima, kuja wenyewe tuna shauku ya kuperform Kenya. Napenda kuperform Kenya kwa sababu Kenya wananipenda sana, na kila nikija kufanya show wananisupport sana, wanajaa, tunaimba, tunacheza, tunafurahi kwa pamoja. Hata show yangu ya mwisho, October 1st ilikuwa yani proper sana. It was a history. So nikaja super excited kwenye show, timu yangu nimejiandaa kila kitu. Siku moja before siku ya show, kesho yake nikafika kwenye venue uwanjani kama maelekezo yanavyotakikana. Mapema nimefika pale kufanya show as a headliner. Nimefika pale kwenye venue, toka nafika kwenye venue, nakumbuka nafika pale alikuwa anafanya show Khaligraph. Unajua mimi nikifika kwenye show sipendaji kuingiaga kwenye backstage. Napendaga kukaa kwenye gari tu. Yaani mimi nakaa zangu kwenye gari, tunasikia raha kukaa kwenye gari. Toka nafika kuna vurugu chini ya stage kule zisizojulikana za sababu gani. Nimekaa kwenye gari ni vurugu, ni vurugu, ni vurugu. Mimi nimekaa zangu tu nasubiria muda wangu wa kufanya show mwenyewe, nasema ah, ukimaliza utanisikia. Vurugu, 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 vurugu. Hazikauki. Watu wanafanya show. Ah, meneja yangu akamuita organizer. Akamwambia mbona kuna vurugu nyingi? Kwani hujaandaa vitu vyako vizuri? Panga vitu vyako vizuri, ukiweka vurugu kwa sababu inakuwa sio salama kwa msanii wako. Sasa akasema nipe dakika 10 tu, kile kitu nitakiweka sawa. Tumekaa vurugu zinaendelea, zinaendelea, zinaendelea. Nilikuwa nimekaa upande huko kwenye gari yangu, nikahamisha upande mwingine. Nikasema hizi vurugu hizi zisije zikanisogelea mimi bure, ngoja nihamie upande mwingine. Nikahamia upande mwingine. Nasubiria muda wangu wa show. Kaa, nimekaa, nimekaa, nimekaa kwa masaa mengi. Meneja yangu akamuita tena organizer. Akamwambia mbona vurugu haziishi? Maana vurugu zikahamia tena upande niliokuwepo mimi. Anasema hizi vurugu mbona haziishi? Na msanii mbona hapandi kwenye stage? Kuna nini kinaendelea? Msanii anapofika kwenye show anatakiwa akae lisali moja tu, baada ya lisali moja apande kwenye stage. Lakini sasa vishapita masaa 2, msanii amekaa tu na kuna vurugu zinaendelea na tunahamisha gari sehemu nyingine, bado vurugu zinakuja huko. Hebu jaribu control situation yenu, sisi ni wageni hapa, hatutaki kuingia kwenye namna ya vitu vyote vya vurugu. Basi tumekaa, okay, mwandaji anasema dakika 10 tu kila kitu kitakaa sawa, dakika 10 tu, na pia msanii atapanda. Haya, tukakaa tena, mida inaenda sasa, kunaelekea kuwa alfajiri, yani alfajiri zapo kunafika saa 9, kunatakiwa kwenda asubuhi. Amene.
Akamwita mwandaaji akamwambia, msanii wangu amefika muda mrefu na amekaa sana, lakini kwa bahati mbaya hata kufika hapa, kwanza tamasha lako kuna vurugu ambazo sijui za nini sizazitusu. Kitu cha pili, sasa inafika saa la 3 msanii wangu hapandi kwenye stage. Umeandaje event yako? Kuna taratibu gani? Ziki akasema akamwambia inapoendelea msanii itabidi nimuondoshe kwa sababu usalama hamna. Na wewe ndio organizer, wewe ndio hapo takiwa upange vitu vyako vizuri. Akasema nipe dakika 10 tu basi atapanda. Haya, okay. Subiri. Na vurugu zitaisha. Dakika 10 zikapitiliza. Sasa tunaenda kuitafuta alfajiri, maana sasa inafika 9 hiyo. Kwa kweli meneja yangu kuweza kuruhusu tena mimi kuendelea kubaki pale. Kumwambia organizer kwamba mimi nadhani show yako haujaiandaa vizuri. Sababu toka tufike hapa kuna vurugu. Yaani mimi nilikuwa niko pale naona show kila msanii alikuwa anapanda chini kuna vurugu. Mimi mkaza kwenye gari naangalia tu. Kwa panda Zuchu kwa kuna vurugu, Rayvanny kwa kuna vurugu, sijui pale kuna kila msanii kwa kuna vurugu tu ambazo mimi sijui za sasa sababu gani. Na sasa management yangu haikuweza kuruhusu tena mimi niendelee kubaki pale kwa sababu hali ya usalama haikuwa nzuri. Na for that tulimlaumu mwandaaji, tukamwambia mwandaaji, kwani event yako umeandaa vipi? Ungeandaa pasipokuwa na sasa vitu vya vurugu na nini, kwa sababu kuna mashabiki na sasa hivi sasa inaenda kwa alfajiri na msanii hawezi kupanda kwenye show alfajiri, watu watakuwa wamechoka. Pia vile watu watakukasirikia, wataona kama msanii labda amechelewa kuja kwenye stage, kumbe kafika mapema. Wengine watamuona na dharau, show haitakuwa pia nzuri kwa sababu sasa msanii atakuwa yani watu wamechoka, wamekuja muda mrefu, watu wamelipa fedha zao. So watu wanapolipa fedha zao lazima upange muda sawia wa show zinaendaje, nani anafika wapi, ndio mambo yanafanyika hivyo. Basi baada ya yule nadhani hakuweza kutimiza, basi kabidi meneja kuniondosha, kanirudisha hotelini. Niliumia kwa sababu I was so excited ku perform. Unapoambiwa na management kwamba itabidi kurudishe hotelini, unaumia, but what can you do? Management ashakwambia muda sio, anakwambia mazingira sio mazuri. So sababu kubwa ya mimi kuondoka kwenda kufanya show ni tulifika pale mapema, tukakalisha pale takriban masaa 3 pasipo kwenda kwenye stage, na pale kulikuwa kuna vurugu tu ambazo hatujui za sababu gani. So basi tukaondoka, tukaona organizer alipanga pengine kusema wakati mwingine akiandaa vizuri inshallah tutakuja. Sasa nimefika hotelini kesho yake, anza kuona story tofauti kabisa. Mmoja wa msanii anasema sijui nilisusa kufanya show kwa sababu sikutaka yeye sijui atangulie. Wengine yani kwa kuna story nyingi za uongo ambazo kwanza zilinisikitisha sana. Unajua mimi ni mtu ambaye kwanza na mimi heshima kwa kila mtu, mimi napenda kufanya mambo yangu, I don't have time for that. Unaelewa? Napokuja story kama hiyo kwanza nilisikitisha bwana, nikacheka pia. Unapokuwa headline tafsiri yake ni kwamba yani kuna wasanii wanatangulia, ushatangulia, wewe ndio unafunga show. Lakini hata kufunga show kwenyewe sio unafunga show alfajiri. Hakuna headline kufanya show yote saa 12 asubuhi au saa 10. Hamna hiyo show tena unafika unafanya show mashabiki wanapiga miayo. Oh, hamna hiyo kitu. Kwa hiyo the fact kwamba mimi nimekuja pale as a headliner, nilijua tu kuna wasanii wanakuja wanatangulia, watafanya show, baada ya kufanya show ndio nafuata mimi. And I've been headlining kwenye nchi nyingi. Ni sehemu chache sana mimi naweza nikaenda sio headliner. Katika show chache, show zangu zote karibuni asilimia 90 na kwa headline. So mtu anapokuja anasema sijui nimemzuia asifanye show, kwanza naweza mimi kumzuia, mimi mwenyewe mgeni, mimi mwenyewe sikupata nafasi ya kufanya show, ndio maana nikaona acha niondoke zangu. Malika pembeni kama kingine mimi nimelipwa pale. Nilipwa dola 150,000. Dola 150,000 ni zaidi nafikiria milioni 400 ya Tanzania. Siwezi kuja kwenye event alafu nikaforce nipande kwenye stage. Yaani boss ushanilipa mimi. Mimi nasubiri utakapokuwa tayari. Na kuangalia tu muda wangu, nikiangalia muda nikiona muda huu sasa sio mimi tena kwenda kwenye stage, naondoka zangu. Account media sio ni force, nilazimishe sio kupanda. I don't do that. Ushanilipa. Mimi nasubiria. Ukishindwa kufika kunipandisha katika tarehe tuliyokubaliana, naondoka zangu na hela yako na kwa ndo nimeila. Kwanza sina muda wa kulazimisha au sikumzuia mtu au kutaka kung'ang'ania kupanda kwenye stage au kumkataza mtu. Yaani mimi ninapofika sehemu najua kabisa ndo.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile vat leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unaoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749 000851 au simu namba 0712 272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.